Kelele. Mtaku sitaki kelele.
Sasa kama hutaki kurudisha hiyo simu ya watu, hapa ndani kwangu nisikuone.
Sawa.
Nisikuone hata siku moja.
Poa, pote pote.
Umeelewa?
Poa.
Yaani si kwa chakula, yaani nimeshakwambia hivi John, umeelewa?
Ah, achana mimi bwana mzee, vipi bwana bila kumzingua na wewe kiasi kuna nzingua tu na wewe.
Haya, yule hivyo hivyo, wewe nenda. Ila nimeshakwambia hapa ndani kwangu usikanyage kuanzia sasa hivi.
Pote pote bwana. Wewe vipi?
Pumbavu wewe.
Kila siku sisi ni watu wa mahakamani, polisi tumefanya kuzoeleka. Hapa nyumbani kila siku ni Joni, Joni, Joni. Nashindwa hata nifanye nini na tabia huyu mtoto.
Sikizeni niwaambieni kitu kimoja. Kwa siku nyingine kama mtakuwa mna jambo jipya la kunieleza zaidi ya hili, nitakuwa nimewaelewa. Lakini kama mtaendelea kurudia pumba zenu hizo ambazo mmenielekeza hapa, ndio siku hiyo utajua John anakunywa pombe au unavuta bange. Nadhani mtakuwa mmenielewa.
Kaka Sumani, nimekuita hapa tujadili swala la huyu mdogo wetu Joni.
Ndio.
Joni siku hizi amebadilika sana. Amekuwa mtu wa kunywa pombe, kuvuta bange, kila tukio baya ni yeye. Hadi sasa hivi imefikia hatua sasa hivi kipato kimepungua ndani. Shemeji yako hawezi kuona Joni amefungwa, ache kumwekea dhamana. Joni amebadilika sana kwa kweli. Ananitukana hadi mimi, hamheshimu shemeji yake. Nashindwa hata nimfanye nini kaka. Ndio maana nimekuita hapa.
Mwanzo nilikwambia John sasa hivi tabia zake sio nzuri hata kidogo. Ukasema oh, namuonea John, sijui simpendi John. Sasa hivi nadhani umejionea. Kaja kwako hata wiki hajamaliza, majibu umeshapata. Na ilifikia paka hatua akaanza kumtukana mke wangu mimi. Mimi nadhani kilichobakia kwa John ni kibano tu. Mimi nitamtafuta popote alipo, kinachofuatia ni kibano, hakuna kingine. Mimi nitaenda kumtafuta huko mtaani huko, ni kibano tu. Sababu nimeongea sana bado haelewi. Sasa nifanyeje?
Sawa kaka, nimekuelewa. Utakuwa umefanya la maana. Maana mdogo wetu huyu anakoelekea atatuletea matatizo makubwa sana. Amefikia hadi hatua ya kumtukana shemeji yake, anamjibu vibaya, ananijibu hadi mimi vibaya. Kuna wakati natamani hadi baba na mama wangekuwa hai, ningewapelekea mzigo wao. Maana hapa naona ataniharibia hata hiyo ndoa yangu. Nimechoka.
Unasikia? Mimi nitamtafuta John popote alipo. Acha nikamtafute huko.
Sawa kaka.
Tulia. Leta simu. Leta pochi. Ash, sitaki kelele. Mtaku sitaki kelele.
Oya vipi?
Sasa inakuwaje?
Shwari. John nampata wapi hapa?
John gani?
John mdogo wangu mimi.
Ndio gani John?
Wewe humjui John unashinda naye kila siku hapa?
Hapo. Anakujaga one time anakuja na kuondoka. Sijajua hilo.
Haya, kwa sasa hivi nitampata wapi?
Kwa sasa hivi siwezi jua sasa kwa mbona mjomba unakuja unaniweka kama hivyo vipi mjomba?
Eh. Sikia nikwambie.
Ndio.
Mfikishie taarifa.
Eh.
Kama kakimbia au kajificha, nitamtafuta kwa udi na uvumba.
Eh. Mm.
Popote nitakapompata nitasema naye kwa vitendo na sio kwa mdomo tena.
Sawa. Sawa, haina shida ndugu yangu. Ujumbe umefikishia tayari umefika.
Mnashinda hapa mnakaa kuvuta bangi, mnashinda kufanya kazi.
Ah, usiniambie hivyo bwana mjomba.
Mnavuta bangi na kukaba watu.
Tena usinikolomee.
Ongea na ndugu yako vizuri, sio unakuja kijiweni kuongea hivyo babu.
John alipita hivi, akasema kwamba anaenda hivi kuangalia mazingira huko.
Ndio.
Na ikamwisho si hatuelewi hapa, tuacha naye hatuelewi.
Ndio hivyo.
Itikadi ile siku. Oa vipi wewe?
Oya sikiza wanangu.
Oya.
Oya kuna bimdashi kajipendekeza mitaa hiyo kati, nimemchukua kisuswadu mwanangu hichi hapa.
Sema oa, ngoja ngoja nikiangalie kama kizuri mwanangu.
Ishi mwanangu.
Sema nini mwana Jay?
Oya.
Oya msela nini John?
Oya.
Bwana kaja kakaako hapa mida fulani hapa kaja noma kaleta noma kinoma hapa kijiweni mwanangu.
Mida gani? Mida gani hiyo?
Mida fulani hapa kana nusu saa iliyopita.
Oya achana naye huyo anazingua huyo.
Oya
Kwani vipi umeharibu omo au vipi?
Oya maskani mimi sijaharibu wanangu, ila sema nini kama vipi?
Eh.
Oya shibele shibele fanyeni miafaka basi wa kitu hichi, achana naye huyo.
Haina noma ndugu yangu.
Au sio?
Si tupo babu.
Kama vipi wanangu nini mida fulani tawaibukieni, mimi ngoja nimpelekee shemeji yenu hiyo.
sema poa mwanangu, kisimu kizuri baridi sema.
Haina noma.
Au sio?
Wewe tembea.
Sana.
Mimi nachapa mwanangu.
Safi.
Kama vipi mida wanangu, au sio?
Poa tu. Poa, haina noma.
Haina noma ndugu yetu.
Oya shoka.
Poa poa. Sema kama vipi nini?
Ujue.
Ile simu tunaiuza sisi, hiyo hela tunabaki nayo wenyewe. Tunakuja kumletea Kiswahili.
Tunamgeuka, tunamletea Kiswahili, tunaambia bwana mishe imebuma, dada mtu hapo kaja na mapoti hapo, si hatuelewi.
Mwanangu. Na wazee tumewapa simu yao.
Tumpa simu yake.
Nitembezee fegi kwanza ndugu yangu.
Sema baridi hapa.
John, kaka alikuja amekutafuta sana, amefika hadi huko kijiweni kwenu mnakovuta bangi, hakukukuta. Ulienda wapi?
Kaka anatafuta yeye kama nani? Alafu isitoshe dada yule kaka alishanisababishia matatizo. Alishanifukuza nyumbani kwake akisikiza maneno ya mke wake. Leo anakuja ananitafuta mimi. Ananitafuta kivipi labda? Tena mwambie kaka yako, igende bwele bushi mpaka taoni, simuhofii. Na tukikutana kuanzia sasa hivi, ama zake ama zangu. Kwani dada kila siku imekuwa maneno maneno vikao, nikija hapa John kafanya hivi. Tatizo nini? Mimi nishachoka maneno yenu. Kila siku mimi tu. Kwani hamna kazi ngeweza kufanya? Nyie vipi nyie?
John, umefikia hadi hatua ya kunijibu hivyo mimi dada yako? Sasa nakwambiaje? Kama hii nyumba ni ya kwako, basi utaendelea kubaki humu ndani. Lakini kama hii nyumba sio ya kwako, nakwambia utahama humu ndani.
Ewe mwanangu, ninakusihi mimi uache hizo mwanangu tabia mbaya Tabia mbaya mwanangu siyo nzuri. Tabia mbaya mwanangu siyo nzuri. Tabia mbaya mwanangu mwisho wake jela, mambo yako yote huwa mabaya.